Kwa kifupi, tumetokea PSSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, na mfuko huu ulianza rasmi shughuli zake tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018, na mfuko huu uliundwa kwa sheria namba 2 ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma ambayo ilipitishwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018, na ndio ikatangazwa rasmi na waziri mwenye dhamana Mama Jenista Mhagama kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018, na ndio taasisi yetu ikaanza. Na barua zetu za uhamisho wote ambao tulikuwa kwenye ile mifuko ambao tukaja kama wafanyakazi wa PSSSF tulizipata kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8. Lakini kufika tarehe 13 hivi mwezi wa 8 watoto walikuwa Dodoma, wale wafanyakazi wa makao makuu. Na tulipofika pale, kumbuka hatuna sera, hatuna chochote. Yaani tumekuja sasa tuanze kutunga kila kitu. Kwa hiyo management ilijikusanya pamoja na mkurugenzi wetu mkuu, tukaanza kutengeneza sera, tukaanza kutengeneza njia jinsi ya kulipa, maana inabidi watu wa TEHAMA nao TEHAMA iweze kuongea na zile system za mifuko iliyotoka ili iweze kulipa kwa kutumia system sasa ya mfuko mpya. Kanuni za ulipaji, vitu vyote ni kama tulianza mpya. Sasa tulikuwa tuna boro kila mmoja huku the best kutoka kwenye mfuko fulani tunaiingiza, na pia tulikuwa tuna kama mwongozo ambao ulitoka SSRA kwamba angalau wakati wa kipindi cha mpito tufanyeje, ilitusaidia sana. Kwa hiyo by mwezi wa 9 tulikuwa tumeshaanza kulipa. Tulikuwa tuna wastaafu kama 10,000 ambao walitoka kwenye mfuko wa PSPF, walikuwa na arrears, malipo ya gratuity pamoja na malipo ya monthly pension. Wale walikuwa wana arrears hizo ambazo zilikuwa zina worth kama bilioni 880. Kwa hiyo you can imagine mfuko wa hifadhi ya jamii ambao inabidi uwe na cash bilioni 880 kipindi cha mpito cha miezi 6, lakini ile jambo liliwezekana. Liliwezekana by mwezi wa pili watu wote 10,000 walikuwa wamelipwa, exception ya watu 227 ambao nitaelezea baadaye, lakini wote walilipwa kwa bilioni 880. Na kulikuwa kuna wale ambao sasa kuanzia mwezi wa 8 ni wastaafu wapya sasa. Baki wale kuanzia Julai kurudi nyuma walikuwa wanachukuliwa ni wa zamani. Lakini wale waliozaliwa na mfuko ambaye ameanza kustaafu tarehe 1, kustaafu mwezi wa 8 mwaka 2018, maana yake ni current. Wale nao mpaka kufikia mwezi wa pili walilipwa katika bilioni 300. Kwa hiyo tunazungumzia 1.1 trillion shillings in 6 months.
I say payout.
In 6 months, na bado watu taa zilikuwa zinawaka, AC zinawaka, magari yanaenda, mishahara inalipwa. Na watu wanahamishwa kwa sababu sasa wale wa mikoani nao wakaanza kupelekwa sasa. Maana issue ilikuwa hamna kufukuza mtu. Maelekezo yalikuwa hakuna mfanyakazi kukosa ajira kwa sababu ya meja ya mifuko. Kwa hiyo watu wakaanza kupelekwa mikoani. Kwa hiyo tumefungua ofisi nchi nzima kama nilivyosema awali, mikoa yote. Kwa hiyo tuna ofisi za mikoa 29 tunaita hivyo kwa sababu kuna mikoa hii mitatu ya kimkakati ya Dar es Salaam, Kinondoni, Ilala na Temeke. Tuna ofisi yetu Zanzibar. Tuna ofisi, kuna vituo Pemba, kwa sababu kuna wale wafanyakazi ambao sio wa muungano wale, labda BOT, polisi, wanajeshi, wale wanalipwa bado na serikali kuu ambao ndio iko chini ya mfuko wa PSSSF. Kwa hiyo wale na Zanzibar, kule Zanzibar tuna wastaafu karibu 9,000, 7,924 wastaafu tu ambao wako Zanzibar wanalipwa, lakini walikuwa wanafanya kazi kwenye serikali ya kuu ya Jamhuri ya Muungano ambayo ni nje ya ile ya Mapinduzi. Kwa hiyo pia ofisi zetu ziko na ziko bize. Na kufikia mwezi wa 12 wote tunajua kulikuwa kuna maagizo ambayo kikokotoo kilipigiwa kelele. Mheshimiwa Rais akaintervene. Akasema kikokotoo kile cha zamani cha sheria ile ya awali kiendelee kwa kipindi cha mpito kwa wale ambao wako kwenye muda wa kustaafu sasa hivi, ili wapewe kutokana na vile walivyokuwa wana expect. Na kimepewa mpaka mwaka 2023, miaka mitano alisema cha mpito. Kwa hiyo ndio tunalipa sasa. Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa wameshalipwa, wale nilisema mwezi wa pili walikuwa tumeshawekewa tunawalipa hivyo. Kwa hiyo kukawa kuna mapungufu sasa kutokana na kubadilisha ile formula, maana ilikuwa ni 25, sasa tukarudi na ile ya 50. Kwa hiyo kuna mapungufu kama ya bilioni 119 na yenyewe ikakokotolewa wakalipwa mapunjo yao. Kwa hiyo ina maana kufika mwezi wa tatu sasa tunadili zaidi na wale current na wale ambao bado wana masuala mbalimbali, wale 227 niliyokuambia. Kuna wale ambao wana matatizo ya kinidhamu ambayo by the time wanastaafu bado walikuwa na masuala ya kinidhamu makazini kwao, walikuwa na masuala yale mambo ya vyeti, common famous vyeti feki. Kwa hiyo wale 227 ndio tunaendelea kuwa clear. Utumishi akishapata clearance, mtu kasha submit vyeti vyake, unatuandikia barua sasa huyu mtu ameshatoa, tumetoa pingamizi, mlipeni, analipwa. Kwa hiyo tunaendelea. Ndio katika wale 10,000 ambao ni walikuwa wa zamani ndio wamebaki hao 227. Lakini takwimu yangu imepita kama wiki tatu hivi. Inawezekana hata hivi ninavyoongea tukikusanya rekodi za mwezi huu Utakuta wanapungua sababu tunaendelea, yani ni ongoing. Kadri wanavyopata clearance, tukipata barua kutoka kwa mwajiri, tunamtoa kwenye ile pingamizi, anaingia kwenye system ya kulipwa. Kwa hiyo tunaendelea nao. Kingine kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi ni uhakiki wa wastaafu. Kwa nini tunahakiki? Mifuko yote ya hifadhi ya jamii huwa inahakiki mara moja kwa mwaka. Tunahakiki wastaafu na wategemezi wao kwa sababu katikati ya mwaka mstaafu anaweza kafariki. Kwa sababu kwenye kustaafu maana yake umeshaanza kuzeeka. Na mara nyingi tunaassume wakati unazeeka pia kuna kifo kipo. Watu wakifa vijana bahati mbaya tunasema mapenzi ya Mungu, lakini mzee akifa tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekaa naye. Kwa hiyo lazima tuhakiki kwa sababu inawezekana mtu kaendelea kumlipa kumbe ameshafariki. Kwa hiyo tunafanya angalau uhakiki mara moja kwa mwaka, na hii ilifanywa pia na mifuko mingine yote. Sio jambo jipya kwa PSSSF. Maana wakati tumefanya mwaka huu na tukatoa kipindi kirefu, kuna watu walifikiri ni story, wakawa wanakuja wanafikiri, hey, mnahakiki kuna hewa nini huku? Tukaambia hapana. Hatunaga wastaafu hewa, ila tunahakiki kwa sababu ya kuhakikisha taarifa zao za kibenki kama zimebadilika tunazi upgrade ile daftari lao. Labda wategemezi wao wamebadilika, tuna upgrade ile daftari lao. Mstaafu mwenyewe amefariki, kuna njia zingine, akifariki mtegemezi analipwa, anaendelea kulipwa pension, lakini kuna taratibu zake. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika kwamba huyu bado yuko alive au amefariki au amebadilisha details. Kwa hiyo tunaifanya mara moja kwa mwaka, na kwa sababu mfuko ni mpya tulitoa miezi mitatu this time. Kawaida huwa tunatoa mwezi mmoja, alafu baada ya mwezi mmoja, sio njia ya rafiki sana, lakini ndio njia iliyobaki kwa sababu wenzetu nchi zilizoendelea wana central database. Mtu wakiwa shakuwa na social security number, akiacha kazi hapa akaenda kwingine, tayari unaona W2, sijui kama kwa Marekani unaona W2 form yake imebadilika, huyu ameenda kwa mwajiri mwingine, unajua. Mtu akifariki kwenye nani yake unaona huyu, hii namba social security deceased mnaiona kwenye central. Kwa hiyo watu kama ni watu wa kodi, kama ni watu wa social security mnaona. Huku kwetu bado. Kwa hiyo tunatumia njia ambayo ya kibabe kidogo, unawaita ule muda ukipita unasimamisha payroll. Ukisimamisha, mtu akiona mwezi, he, mbona haijaingia hela yangu, anaibuka alikotoka. Sio ya kirafiki, lakini ndio option iliyobaki. La sivyo wakati zoezi la uhakiki linaendelea wafanyakazi hewa, ina maana ungekuta hata mifuko ingekuwa na wastaafu hewa wengi, lakini hilo tatizo kulikuta kwenye mifuko kwa sababu kila mfuko huwa una hakiki kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kujikuta umemlipa mtu miezi miwili au mitatu akiwa ameshafariki, lakini angalau umemgundua mapema. Alafu yule ndugu yake ambaye atakuja kuchukua sasa ile pension, unamwambia nilishaanza kukulipa kuanzia kipindi alichofariki nani yule principal wa ile pension. Kwa hiyo angalau kuna njia za kama mitigation. Na tunayokuelekea huko, naona sasa hivi with e-government na nini tutafika huko wenzetu walipo, ambako huna haja sasa ya kumsimamishia mtu akaanza kukimbia na kulalamika. Kwa hiyo hata zile kelele mzosikia ile mwezi wa 4 na mwezi wa 5 kukawa na toleo maalum fulani limepigwa wiki afu wiki iliyofuata likapigwa vile vile. Tutataja sana. Lile pia lilitokana na zile kelele za wale ambao walisimamishiwa, walikuwa hawajajihakiki. Kwa hiyo kulikuwa kuna magrupu mawili, kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa hawajajihakiki, pension yao mwezi wa 4 ikawa imesimama. Kwa hiyo tarehe 25 hiyo kila mwezi huwa inaingia. Wavona 27 haijaingia wakajazana pale Ilala.
Ah, okay.
Ndio maana unakumbuka ilikuwa mwisho wa mwezi wa 4, alafu ikaandikwa story mwanzoni wa mwezi wa 5, alafu ikarudiwa tena mwishoni wa mwezi wa 5. Na ilirudiwa tarehe 24 kwa sababu yule alioandika alikuwa anajua tarehe 25 tuna run payroll nyingine. Kwa hiyo anaanza kutengeneza mazingira watarudi. Bahati nzuri sisi kwa sababu tulishikana mashati sana huku, 25 ilipopita ikaenda kwa wote. Kwa hiyo by 27 watoto wamelipa, nikampigia nikamwambia bwana sikiza story yako usirudie tena, watoto wanazo. Watoto wamepata hela. Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo hilo moja la wale wa kutojihakiki, lakini pia kulikuwa kuna tatizo system yetu ya TEHAMA ambayo ndio mpya hiyo iliyofomiwa kwa ajili ya kuongea kote kwenye zile za mifuko minne. For some reason mwezi wa pili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na some mwezi wa nne ilikuwa yani kuna group la PF numbers inaruka labda kusema labda 112 labda mpaka 118, wewe umetoa mfano sina uhakika. Inaruka pap, karuka a bunch of numbers. Sasa huwezi kujua kwa sababu zile zinaenda benki moja kwa moja. Huwezi kujua mpaka yule mtu aseme mimi sijapata hela. Na mara nyingi akisema hajapata hela tunamwambia nenda benki sababu sisi tumesha process payroll. Walivyofuatilia sasa, walivyojazana pale ndio tukasema tukapigia watu wa IT wanasema tumeangalia kwenye payroll kweli kuna kama group fulani hivi limerukwa. Tena limerukwa mwezi wa pili, limerukwa mwezi wa tatu, limerukwa mwezi wa nne. Kumbua ile mwezi wa tano mwanzoni ni moja wapo ilikuwa ya TEHAMA. Hata yule Mloe ambaye ni meneja wa Ilala alilisema vizuri. Akasema kweli TEHAMA imetusumbua, lakini ni vitu huwa vinatokea. Sema tungeligundua mapema na mara tungetoa apology, jamani zimetolewa na kweli kwa mara ya kwanza tukarun supplementary payroll. Huwa haturuhusiwi kwa sababu unajua ukishaanza kulipa mara mbili mbili kwenye mwezi kuna wajanja wanaingia humo humo.
Huwa tunalipa mara moja ili ijulikane ile run mwezi wa 5 ni hii na tarehe yake inajulikana. Lakini this time tulilipa mara mbili kwa sababu tukasema kuna watu wameruka wale sio kosa lao. Kwa hiyo ikaraniwa tena wakalipwa. Na ndio maana ile story ilivyokuja tena mwezi wa 5 huo huo mwishoni majina yalitolewa. Mwanzoni alirun na majina. Ya pili alitoa kwa sababu wote walikuwa wameshalipwa. Kwa hiyo na moja wapo ya issues nikasema sisi kazi yetu sio kuzima story. Sisi ni kumueleza mtu kwa nini jambo limetokea. Ni vizuri tungejua mapema, tungeliwahi. Tungeweza kutoa taarifa jamani, wateja wetu kama benki wanavyofanya. System yetu imesumbua, kuna hiki na hiki kimekosekana. Lakini kwa bahati mbaya wenyewe hatukuliona mpaka walivyoanza watu kumiminika maofisini. Mwanzo tulifikiri ni tatizo la benki. Baadaye ndo tukagundua ni tatizo la system yetu. Lakini imeshakuwa corrected. Huu mwezi wa 5 imerun vizuri kabisa, watu wote, haijaruka PF number yoyote, na tunategemea kwamba wameshaliona hilo tatizo, hichi kitakuwa kinaangaliwa kwa karibu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama jambo la one off, lakini lilileta kelele. Ndio ile wastaafu 400 wanasota. It was correct. Ni kweli wale kuna wale ambao hawajajihakiki, lakini sasa kwenye kubwa ambalo mimi hata limesababisha pia nizunguke, kuna wastaafu 10,500 katika wale wastaafu wetu wote ambao tunao. Jumla ya wastaafu tulionao ni 124,500. Katika hao 124,500 kuna 10,500 kwa takwimu za tangu last week hawajajihakiki mpaka leo. Na wale ndio wengi nadhani taarifa haziwafikii au ni uelewa, ndio wanaolalamika kwamba hatulipwi, sijakuta hela zangu mwezi wa 3, sijakuta hela zangu mwezi wa 4. Kumbe hajafika. Na mimi asipojihakiki siwezi ku update daftari mpaka nimuone, na ile ni physical verification najua. Kwa hiyo kama ni mtu ni mgonjwa, tunawaambia jamani, kama mna wagonjwa wategemezi wale, kama mna wagonjwa tuambieni, tunawafuata. Tunawafuata kama ni hospitali, kama ni nyumbani, ili tuhakiki, kwa sababu physical verification tunahakikisha huyu mstaafu yupo. Jana nilikuwa naongea na mmoja wa mameneja 10,500 out of the 124, kwa hiyo ina maana kama 114 tayari. Kwa hiyo 10,500 bado ni wengi. Hawa 10,500 ndio na wasiwasi ndio wengi, unakuta kwa sababu hajaelewa anaanza kupiga simu, anaanza kwenda. Tukasema tusipotafuta tena means nyingine, kwa bahati mbaya wakati tunatangaza tumetumia hizi mainstream media kidogo sana, sababu tulikuwa hatuna budget. Tukatangaza zaidi kidogo kwenye TBC, tukatangaza kwenye government portal, tukawapelekea zile push messages, sababu wengi tuna simu zao za mikononi. Unajua watu wengi wanafanya miamala mpaka huko ndani ndani huko. Kwa hiyo tunatuma push messages, wengi wanapata, lakini pia kuna changamoto ya watu kudharau na kusahau. Na kusahau, unajua sasa unaweza kutumia message ukaisahau. Kwa hiyo inawezekana mtu ameipata akasahau kwamba hajahakiki. Sasa ikishasimama ana panic, ndio mtu anatokea. Kwa hiyo ingawa mimi napenda wahakiki kabla hawaja panic. Umeelewa? Sababu tukisimamisha na sisi pia ni lawama. Ni lawama. Kwa hiyo katika wale ndio nahitaji kabisa waje, na kwa sababu ingawa nilisema kwamba mwisho ni tarehe 15 mwezi wa 3, lakini niendelee, si lazima nimrudishe kwenye daftari, hela zake zinakuwepo, na siku akishahakiki tu hela zake zote anawekewa na tangu zile zilizosimamishwa, sio kwamba zinakuwa zimepotea, hapana, inakuwa tu in arrears. Kwa hiyo ndio hicho kikubwa kilichonifanya nikasema hawa 10,500 hawa lazima.